Ninauona mwisho wa Goliath anayekusumbua. Ninaona mwisho wa Goliath ambaye hakupi usingizi. Ninauona ambaye amekufanya ulie kila wakati. Jesus, nguvu ya Yesu inaposhuka, hakuna kizuizi kinachoweza kukuzuia. Lazima kizuizi kikuachie. Yamkini ni majini yanakutesa. Hii ni sauti ya Mungu. Yamkini magonjwa yamekutesa muda mrefu na umekuwa ni mtu wa kutoa machozi sana. Pepo la BP, pepo la madeni, roho ya kukataliwa, hizi zote ni nguvu za giza. Inawezekana ni madeni yamekusumbua kwa muda mrefu. Yamkini ni mtu ambaye kila ukipata mimba zinatoka. Yesu amekuja tuwe na uzima, tuwe nao tele. Roho wa Bwana, asante kwa sababu unakwenda kutugusa. Roho Mtakatifu unakwenda kutugusa. Yesu alikuja vipofu waone, alikuja viwete watembee, alikuja viziwi wasikie, wanaodharauliwa waheshimiwe. Haijalishi umepita kwenye mateso kwa muda gani, neema ya Bwana inashuka sasa na iko nguvu ambayo inakwenda kutokea kwako. Wingu la Roho Mtakatifu kwako. Wale watoto waliokukataa, yamkini ni kansa inakusumbua au ni kifafa. Roho Mtakatifu linafungua, linaondoa giza. Waliokutupia giza nene, ndoto mbaya za kuwa na watu waliokufa, yamkini na magonjwa makubwa kuliko korona, iko shida inakusumbua. Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana anashuka na kuhudumia. Roho wa Bwana anashuka. Naiona nguvu ya Jehova kwa ajili yako. Yes. Asante Roho wa Bwana. Fungua watu wakati huu. Ulikuja kutufungua Kristo. Mwache hapo hapo kama amekaa hapo, mwache hapo hapo yeye. Ambaye hawezi. Jesus. Roho wa Yesu, tawala ibada hii. Usifiche nguvu zako. Maneno haya nayasema wakati huu ili watu hawa wajue ya kwamba wewe umenituma. Yes, haya, wewe mwenye maumivu ya kifua, pokea muujiza. Ninaondoa hiyo shida. Wewe mwenye shida ya nguvu, mwili wako unakosa nguvu. Wewe uliyetengwa na watoto na kukataliwa na watoto uliowalea, haya mapepo yote machafu toka nje! Pepo wote wachafu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haya, piga kelele mahali ulipo hapa. Piga kelele mahali ulipo hapa. Jesus. Nimekuamuru wewe jini uliyejificha kwa huyo mama, sio nyumba ya majini hiyo. Haya, piga kelele mahali ulipo hapa. Jesus. Na wewe unayetusikiliza kupitia radio, wewe unayetusikiliza kupitia radio, pepo lililokaa kwenye kizazi, pepo lililokaa kwenye moyo, pepo lililokaa kwenye nyota, aya fire. Jesus. Nimeamuru piga kelele, ondoka kwa nguvu ya Jehova. Funguliwa, funguliwa. Aya, Haya, achia kizazi, achia tumbo, achia moyo, achia nyota, achia jina kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Majini yanayoishi baharini, pepo ambalo mmekamata mbegu za kiume, aya, fire! Jesus. Jesus, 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 Jesus. The name of Jesus. Kuna vitu vinatoka. Kuna vitu vinatoka. Bibi yako anatoka, tumbo lako linaachiliwa. Tumbo lako linaachiliwa, nyota yako inaachiliwa. Nyota inaachiliwa. Jesus. Jesus. Damu ya Yesu. Kila uharibifu ukuache sasa. Haya niachie. Haya niachie. Haya niachie. Haya niachie. Haya niachie. Toka nje. Fire. Sema Bwana Yesu, nakataa. Nakataa vifungo vyote. Nakataa vifungo vyote kwa damu yako, kwa damu yako. Wewe pepo, haya niachie, toka nje. Jina la Yesu, jina la Yesu. Haya, ninakuita, toka baharini, toka baharini, njoo. Jina la Yesu. Yes, toka baharini, toka baharini. Jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nakataa leo vifungo vyote, vifungo vyote, nakataa pepo akaniachie. Wewe jini, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Aya, toka niachie. Aya, toka niachie. Aya, toka niachie. Ninavikataa pepo la BP, pepo la mauti, pepo la mauti. Aya, achia. Ninatoka kwenye madhabahu za kichawi, ninatoka kwenye madhabahu za kichawi. Roho ya madeni, wewe chini. Aya, kwa neema ya Yesu, toka niachie, toka niachie. Nakataa chochote kilichojificha kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Aya, toka nje. Aya, toka nje. Aya, toka nje. Aya, toka nje. Kila uharibifu, kila uharibifu, ukaniachie. Sema Bwana Yesu, nakataa kichawi. Toeni baridi. Basi, mbona hii kesi unaiweza? Wewe rudi. Shina, fungue hii. Sema Bwana Yesu, ninajitenga leo na madhabahu zote, na madhabahu zote za kishirikina. Roho ya madeni, roho ya madeni, aya niachie, aya niachie, aya niachie. Wewe pepo la madeni, kila roho ya BP ikaniachie, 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 ikaniachie. Wewe chini, wewe chini, kwa jina la Yesu.
Haya matapishi baba na kitenge chako tafadhali. Tapika. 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 Yes, haya tapika. Tapika. Kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, natapika chochote nilicholishwa kwenye ndoto. Natapika chochote nilicholishwa kwenye ndoto. Natapika, natapika zile nyama zote, roho zote za uharibifu, za uharibifu, ninavikataa, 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 ninavikataa. Angalia watu wasije kaanguka vibaya. Sema Biblia inasema kuna watu walitengeneza milango ya kuzimu, alafu inawezekana kuzimu ilikuweza kwa sababu walipokuweza wakakuingiza kwenye tabu. Roho Mtakatifu akutoe kwenye lango hilo la kuzimu. Inua mkono wako. Bwana Yesu, ninatangaza leo kutoka kwenye malango ya kuzimu. Natangaza kutoka kwenye malango ya kuzimu. Haya, wewe kuzimu, niachie. Wewe kuzimu, niachie. Kila lango la kuzimu likaachie uchumi, likaachie uchumi, likaachie afya, likaachie afya, likaachie afya. Kila lango, kila lango la kikinga likaniachie, likaniachie. Kila lango la kiwanji likaniachie, ya kiwanji ya Kinyakyusa ikaniachie. Kila lango, kila lango, kila lango la Kifipa likaniachie. Kila lango la Kisapa, la Kipena, la Kihehe likaniachie. Malango yote ya kuzimu yakaniachie sasa, yakaniachie sasa. Nyoka zinakuachia, nyoka zinakuachia. Yes, naona nyoka kali, mamba wanakuachia, mamba wanakuachia, mamba wakali wanakuachia, magonjwa yanakuachia. Jesus. Aya, kwa damu ya Yesu, sema Bwana Yesu, natangaza leo kila lango la Kifipa ninaliamuru yakaniachie, kila lango likaniachie, Lango la kuzimu linakuachia. Lango la kuzimu linakuachia. Kuna vitu wamekubebesha vinatoka. Hizi ni ibada za kufunguliwa. Hizi ni ibada za kufunguliwa. Liko lango linakuachia. Liko lango linakuachia. Liko gereza linakuachia, kwa sababu milango iko wazi. Tumevunja malango yote. Malango yote tumevunja. Wewe ambaye unatufuatilia kupitia GMCL FM Radio, hii ni ibada ya moja kwa moja kutoka madhabahuni kwa Bwana. Roho Mtakatifu anafanya jambo kubwa. Jesus. Asante kwa neema yako Jehova, uliyewatetea wa Israeli wakati wa Goliath. Tutetee leo. Tutetee leo.